Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waandishi wa habari, Bwana Yesu asifiwe sana. Imenipasa niwaite waandishi wa habari kupitia vyombo vyetu vya habari. Ninahitaji hizi taarifa zimfikie mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Mimi ninaitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Kwa nini leo nimewaita waandishi wa habari? Biblia kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza kuendelea, neno la Mungu limeandikwa ya kwamba tii kila mamlaka na kila kiamriwacho na wakuu, tumeambiwa tutii. Mimi ni mtumishi mmojawapo ambaye ninaheshimu mamlaka ya serikali, ninaheshimu mamlaka ya serikali kuanzia ya mtaa mpaka serikali ya juu. Kama mnakumbuka, mwezi wa 4 Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitangaza jambo jema sana kwamba kina mama waliotelekezwa na waume zao au wanaume wanaonyanyasika na wake zao wajitokeze pale ofisini kwake ili waweze kupatiwa msaada. Na ni kweli mamia na maelfu ya watu walijitokeza pale ili kupata msaada.
Na mara nyingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amekuwa akianzisha mambo mbalimbali na mwisho wa siku amewasaidia watu wengi. Mimi ninamwamini na kumheshimu mkuu wa mkoa kwa mambo mawili. Ninamheshimu mara awamu ya kwanza kwa kuwa ni kiongozi wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ngazi ya mkuu wa mkoa. Namba mbili na ya kwanza kabisa, ninamheshimu kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, ana roho wa Mungu, na ndio maana utendaji wake wote huu anatenda kwa sababu anajitoa kwa kuwa anampenda Mungu. Moyo wake ni kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Bila shaka anaamini kwamba anachokifanya ni cha baraka. Lakini mimi nina mambo mawili ambayo naweza kuzungumzia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mwezi wa 4 alitoa mbiu ya kuwasaidia wakazi wa Dar es Salaam na wengine tuliona kwamba wametoka mikoa mbalimbali ili kufuata msaada kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hakika hiyo ni thawabu na Mungu ambariki. Mimi nilikuwa ni mmoja wa waathirika kuhusu ile tukio la kwamba kutelekeza watoto, si familia na kadhalika. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na mimi ni mtumishi wa Mungu, ninapata moyo mengi sana. Kwa hiyo mambo yanayojitokeza ni lazima kuyakabili. Unapoitwa na viongozi au viongozi wakiagiza jambo, lazima watu tutii mamlaka iliyopo. Haleluya! Kwa sababu hiyo sasa, naomba niseme hivi ili waandishi wa habari munielewe. Baada ya kwenda kufika pale kwa mkuu wa mkoa, mwisho wa siku tuliambiwa kwenda kupima vipimo vya DNA sijui vile vinasaba kwa mkemia. Tulikwenda mpaka kwa mkemia, ofisi ambayo iko opposite na hospitali ile ya saratani ile kule posta kule, wanaita Ocean Road kule. Kwa tulipima vipimo vyote. Sasa baada ya hapo nikaingia kwenye hatua nyingine. Baada ya mwezi wa kwanza kuisha, mwezi wa tano, mwezi wa sita, tukawa tunafuatilia majibu ili tupate majibu ya vipimo hivyo. Nilienda kwa afisa ustawi wa jamii Kawe, wakasema kwamba majibu hayo mpaka uende mkoa. Nilienda mkoa mara kwanza kama majibu hajatoka. Baadaye nikaenda kwa mkemia. Ofisi ya mkemia ikasema kwamba majibu yako tayari, kinachotakiwa tu nenda ofisi ya mkuu wa mkoa, huko Anaitwa Flora. Kwa hiyo mimi nikajitahidi kweli. Baadaye nikampata Flora. Nikampata mheshimiwa huyo ustawi wa jamii mkoa, akasema kwamba subiri baada ya wiki moja majibu yenu mtapigiwa simu, mtaenda kuchukua sehemu zenu za wilaya mlikotokea. Wiki imepita, mwezi ukapita. Sasa muda huo sasa kuna shauri baada ya kwenda kule kabibi nende mahakamani kufungua shauri. Mahakama akawe, lakini siwezi kulizungumzia swala mahakamani kwa kuwa bado haijafikia ni kikomo. Kwa hiyo baada ya kufika hapo sasa hayo majibu imekuwa ni shubiri. Baadaye yule afisa ustawi wa mkoa akaniambia afuatayo ya kwamba majibu mafaili yote majibu yenu yako mezani kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, yeye ndiye anajua kila kitu. Baadaye nikaenda ofisini kwa Makonda, nikamkuta sekretari pale, nikamwomba kwamba naomba kuonana na mkuu wa mkoa. Sekretari alinizuia, akasema huwezi kuonana na mkuu wa mkoa, nenda kwenye wilaya yako uliyotokea. Nikasema siwezi kwenda kwa wilaya yangu, maana jambo langu liko wapi? Liko mkoani hapa. Baadaye akaniambia nini shida yako? Kaambia shida yangu nataka nimweleze mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema hapana, usiponiambia mimi mwingie ndani, wewe utakwenda mkuu wa mkoa. Basi nikamwambia shida yangu kubwa ni moja tu, ninahitaji kupata majibu ya vipimo vya CDNA wanachokisema kile. Wakasema kwamba majibu hayo mfate afisa ustawi, huyo ndiye atakupa majibu yako. Nikaenda kwa ustawi, akaniambia tena yuko tena kwenye kikao. Baadaye akasema kwamba bwana, mafaili yote yaliyo ofisini kwake yako wapi? Yapo mkuu wa mkoa. Kwa baadaye kwa swala ni shida kubwa sana. Kwa hiyo baadaye shauri langu mahakamani ikaendelea. Mahakama imesimama kwa sababu ya kusubiri majibu kutoka ofisi ya Makonda ya vipimo vyetu ambavyo mkemia mkuu ofisi yake inasema kwamba kwa tayari na wameenda wapi? Kwa mkuu wa mkoa. Sasa baadaye nimefuatilia, mwisho wa siku naambiwa nitoe shilingi 500,000 ili niweze kupata majibu yaliyoko kule. Sasa nikajiuliza inakuwa kuwaje? Kasema kama una haraka toa pesa yako. Baadaye sasa nikampigia tena katibu wa mkuu wa mkoa, akasema afuatayo: swala lako halipo kwa mkuu wa mkoa, rudi kwa nani? Afisa ustawi wa jamii. Kwa baadaye akasema kwamba bwana, unajua hamna hela za kuchukulia majibu yenu. Sasa nikajiuliza kama kuna pesa, ujasiri huu wa kutuambia tukapime kula vipimo au zoezi hili liliandaliwaje kama kuna bajeti ya watu wako wasaidie? Sababu mmeonyesha kiwango kizuri. Sasa nikaenda tena kwa mkuu wa mkoa kwa kuona sekretari akanizuia, sema nenda huko ukaje na nani? Ukaje na afisa ustawi wa jamii mkoa, ndio akwenda mkuu wa mkoa. Nikasema kwa shida ni nini? Naomba nione mkuu wa mkoa, kama yule atahitajika ofisi namuita, sio mimi. Yule mama akasema huna mamlaka kumwona mkuu wa mkoa. Kwanza akaondoka, mkuu wa mkoa ndani ana watu. Nilikuwa nimevaa hivi, kichungaji hivi hivi. Sasa mama kamuuliza, mama, shida yangu mimi ni kuona mkuu wa mkoa. Ilikuwa siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Jumanne kama ya leo. Mama akakataa akakata. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wapendwa, waandishi wa habari na Watanzania, mimi kama mimi ninadai nipewe majibu kwa kuwa nimezuiliwa kumuona mkuu wa mkoa. Yamkini angenipa majibu sahihi nini cha kufanya au angenishauri, lakini nimenyimwa haki ya kumuona mkuu wa mkoa. Hivyo basi nimekusudia na nikamwambia wakili wangu kwamba basi kwa kuwa majibu hayapo, kwanza ripoti mahakamani ikarudisha. Baadaye mahakama ikaamua kuandika barua notisi kumtaka afisa ustawi mkoa wa Dar es Salaam awasilishe majibu kwenye mahakama ya Kawe, lakini hakufanya hivyo. Na shauri langu limepangwa tarehe 22 mwezi wa kwanza kwa sababu majibu hayo hayapo na mahakama imesimama muda mrefu sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kuna kesi mahakamani zinazoendelea ambao majibu ya vipimo yapo kwa huyu afisa ustawi wa jamii yamekataliwa kule pasi kwa sababu ambazo Za kumsaidia huyu Mtanzania, huyu mkazi wa Dar es Salaam. Hivyo basi, kwa sababu kuna majibu rasmi, mimi nimekusudia sasa kuwashtaki, kumshtaki mkemia mkuu, afisa ustawi na mkuu wa mkoa mahakamani ili kudai tuone namna gani haya mambo yataweza kupata nafasi. Hili jambo liingia akilini, wapendwa. Nimeenda kumwona mkuu wa mkoa anazuiliwa. Mimi ni Mtanzania, alafu mimi ni mtumishi wa Mungu, naenda kumwona anazuiliwa, nitakufahamu. Kwa hiyo nimekusudia kwa hatua hii. Kwa hiyo nimemwambia mheshimiwa wakili aandae noti mandi awapelekee kwa ajili ya kuwapa taarifa ya kusudio langu la kwenda mahakamani. Ndugu zangu wanahabari, sina mengi za hayo. Kama kuna mwenye swali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.